Ndani ya Qur'ani, kwanza muumbaji, pili mfufuaji, tatu anawaponya wenye mbalanga, yani wenye ukoma. Swali langu ni dogo tu, kwa sababu kwa mujibu wa Qur'ani nafasi ya Isa ni muumbaji kama Qur'ani inavyosema, anaweza akawaumba ndege na akawapulizia pumzi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Swali langu ni dogo tu. Swali langu ni dogo tu. Waislamu wanashangilia. Wanashangilia, wameanza kuelewa. Swali langu ni dogo tu. Huyu ambaye Mwenyezi Mungu anaweza katoa cheo chake cha uumbaji akampa na yeye aweze kuumba, ana tofauti gani na Mwenyezi Mungu?
Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Naam, swali limeeleweka na wahadhiri kule naona kwamba wanatabasamu tabasamu. Nimkaribishe mwenye kiti mwenza kwa ajili ya kumkaribisha anaye kujibu swali. Karibu.
Waislamu takbir. Hebu kila Muislamu kunja ngumi, tikisa kidogo. Takbir. Naam, nami sina haja ya kuongeza neno. Sheikh Ibrahim Bakonzi, dakika 5 za kujibu swali. Falyatafadhal mashkura, karibu.
Waislamu takbir. Takbir. Kwanza kuna vitu vya kuweka sawa kidogo. Sheikh Mazinge hakumtukana Yesu. Kwanza hilo niliweke sawa. Alisoma andiko linalosema Yesu katailiwa. Kwa neno hili mimi naiheshimu Biblia. Ndugu yangu asirudie siku nyingine kusema andiko linalosema Yesu katailiwa ni maneno ya hovyo. Ili siliwezi kuwa neno la hovyo, ndio maana likaandikwa. Kwa hiyo siku nyingine usiizungumzie hivyo Biblia. Biblia haiwezi kuwa maneno ya hovyo. Kwa hiyo Mazinge alinukuu aya, hajamtukana Yesu. Lakini sehemu ya pili niweke pia sawa. Mwalimu Shafi amezungumza hapa vizuri sana na ametoa elimu nzuri sana. Lakini Myahudi akauliza swali akasema, oh, sasa Yesu alikuwepo kabla ya ulimwengu, sio kabla ya Ibrahimu, alikuwa kama nani? Ukisoma Zaburi 90:1 inasema hata sisi tulikuwepo kabla ya ulimwengu. Kwa hiyo kama kila kitu kilichokuwepo kabla ya ulimwengu kinakuwa Mungu kwa akili ya Myahudi, na sisi pia ni waungu. Hiyo ni Biblia, Zaburi 90:1. Nenda kasome nyumbani kwako utapata kuiona hiyo. Twende kwenye swali sasa. Hajaiona hiyo. Piga Zaburi 90:1.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Sikiliza, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi.
kizazi baada ya kizazi, na tangu milele hata milele.
Endelea.
Ndiwe kabla milima, kabla ya kuwako milima,
Endelea. Kabla ya kuwepo milima. Endelea baba.
ndiwe Mungu.
Ndiwe Mungu. Unatakiwa usome vizuri kidogo. Naenda na muda ndugu zangu. Rudia tena Zaburi 90.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Bwana umekuwa makao yetu
kizazi baada ya kizazi,
kizazi baada ya kizazi,
kabla haijazaliwa milima,
kabla haijazaliwa milima
wala hujaiumba dunia,
wala hujaiumba dunia.
na tangu milele ndiwe Mungu.
Hata haya, na sisi ni waungu. Angalia, kaelewa huyo. Wewe Bwana umekuwa makao yetu milele hata milele, kabla haijazaliwa dunia. Kwa hiyo hiyo sio hoja. Swali alilouliza Bwana Danieli. Danieli kauliza swali dogo sana. Danieli kasoma Qur'ani. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema Nabii Isa aliumba ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Dani akauliza swali, kwa kuwa Nabii Isa aliumba ndege kwa idhini ya Mungu, Nabii Isa atakuwa nani sasa kwa kuumba ndege kwa idhini ya Mungu? Unajua kuumba kwa idhini ya Mungu sio shida. Ingekuwa ameumba Kwa uwezo wake ingekuwa shida, lakini kama kaumba kwa uwezo wa Mungu, maana yake yeye siye Mungu. Kwa kuwa Mungu huwa hafanyi kazi kwa uwezo wa Mungu mwingine. Angekuwa Mungu angefanya kazi kwa uwezo wake, lakini kwa sababu sio Mungu ndio maana akaumba kwa uwezo wa Mungu. Maana yake yeye sio Mungu. Na Biblia inasemaje? Kutoka 8:16. Sikiliza Biblia hiyo.
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako,
Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako
ukawapiga mavumbi ya nchi,
kayapige mavumbi ya nchi, ili kwamba pawe chawa.
ili kwamba pawe chawa.
Musa anapiga mavumbi ya nchi, zinatokea nini? Chawa. Kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Musa hawezi kuwa Mungu kwa sababu amepiga imetokea chawa. Akili gani hizo? Wakristo wanaanza kuelewa sasa taratibu. Kwa hiyo swala la Yesu kuwa Mungu halipo. Na mimi nashukuru Ndacha ni mwalimu mzuri sana. Ndacha amekuja hapa amekiri kwamba Yesu sio Mungu, amekiri wazi. Na nyinyi Wakristo mtakubaliana na Yesu. Andiko langu la mwisho, Baba Yohana 20:17.
20:17 Yohana inasema, inasema hivi: usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Inasemaje? Usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu ni Baba yenu, kwa
nini? Naye endelea, kwa
Mungu wangu,
Mungu wangu mimi Yesu, naye ni
Mungu wenu.
Simama. Yesu anasema Mungu wake Yesu ndiye Mungu wetu sisi. Wakristo wanaokubaliana na Yesu kwamba Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu sisi, mkono juu. Si unaona mada imeisha. Takbir kidogo tu, labda hawajanielewa. Yesu anasema Mungu wake yeye ndiye Mungu wetu sisi. Wakristo wanaokubaliana na Yesu kwamba Yesu sio Mungu, anaye Mungu wake ndiye Mungu wetu sisi, mkono juu. Takbir! Kunja ngumi, koa kidogo, koa tena. Takbir! Allah, wameelewa hawajaelewa?
Wameelewa.
Kisha kazi.
Kwish na babuji.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Takbir. Nasema taratibu taratibu. Mwisho inshallah ukiona haki basi unakuja kuingia katika Uislamu. Ni swali sasa upande wetu. Nami nataka nimlete mwalimu wakuja kuuliza swali, na walimu wako wengi sana hapa. Haya, Asheikhuna Maulana Al-Habshi, dakika 3, hebu tuulizie swali. Sheikh Maulana Al-Habshi, uliza swali dakika 3.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nishukuru kwa walimu wangu wa Kiislamu, wamekwenda vizuri alhamdulillah, na mambo yameenda sawa na uwanja umechangamka, na huu ndio ushindi tunaotaka. Kwanza tuseme tu kwamba mpaka sasa hivi tunamaliza tu dakika, kwa sababu tulichokuwa tunakitaka kimeshaeleweka. Tulikuwa tunataka tujue nafasi ya Yesu ni nini. Tumeshajua. Sasa tulikuwa tunasikia Yesu Mungu we, Yesu Mungu we. Kumbe sasa hivi Yesu sio Mungu tena, na kila mwalimu wa Kikristo akija asemi kama Yesu ni Mungu, bali anatuambia Yesu ana Mungu wake, huyo Mungu wake baba yake. Na sisi tunasema hivyo hivyo, Yesu sio Mungu. Kwa hiyo ngoma ni draw. Sasa sijui hapa kama tunaendelea na kitu gani? Ni sawa sawa, tuna mtu anaamua tukucheka, ana kuchekesha, anaamua tu anajichekenya mwenyewe alafu anacheka ili mradi tu mtu afurahi. 20:20 Mathayo, alafu baadaye ni ulize swali. Simple question.
20:20 kitabu cha Mathayo inasema,
Kuna kitu alikichomekea kidogo tukiulize. Twende haraka haraka.
ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno.
Ndio. Ndio.
Akamwambia, wataka nini?
Ndio.
Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto,
Ndio. Hao walisema Yesu kapewa mamlaka yote na Mungu, kapewa. Endelea na andiko.
katika ufalme wako.
Ndio.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Akasemaje? Ndio.
Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokinywea mimi?
Ndio.
Wakamwambia, twaweza.
Ndio.
Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watawekewa tayari, watapewa wale waliowekewa tayari na Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. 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 Takbir. Kwa hiyo kumbe Yesu hana mamlaka duniani tu hapa, kaombwa kitu kasema hiyo mimi siwezi. Atakayeweza ni wale ambao Mungu kawawekea mamlaka siku hiyo. Kwa hiyo Yesu tunakuona hana mamlaka yoyote, mamlaka yote yapo kwa Mwenyezi Mungu ambaye sasa tunasema la ilaha illa Allah. Swali langu sasa lipo katika 27 Mathayo 46.
Naam, 27 Mathayo 46 inasema,
Inasemaje?
46 inasema hivi: na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Ndio. Akasemaje? Maana yake Takbir. Kumbe tunaona Yesu alipatwa na dhoruba, akakamatwa na binadamu. Mungu anaona mwanawe anakamatwa, alafu anapelekwa juu ya mti. Kaona hapa sasa kuna mpango wa kufa. Sasa Yesu anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Swali langu sasa, huyu Yesu anamwita Mungu gani? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Huyu Mungu aliyomwita Mungu wangu ni Mungu wangu, jina lake nani? Swali langu.
Takbir! Takbir! Mimi sitii neno mwenyekiti mwenza, karibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Angalizo ni lile lile kwamba jamani, ukipanda katika jukwaa jaribisha kuangalia matimekeeper. Wale ndio viongozi wetu ili tuende katika usawa. Nimkaribishe Mwalimu Ndacha kwa ajili ya jibu la swali lililowekwa mezani. Karibu. Bwana Yesu apewe sifa.
Myahudi.
Myahudi, karibu, karibu. Karibu Myahudi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote wanaokuja maswali mepesi kweli. Alikuwa anamuita baba yake, anamwambia baba yake, mbona umeniacha? Yaani hilo tu swali gumu. Kwani hilo ni gumu nalo sasa? Yaani hao hawana maswali magumu. Hawana. Sasa alikuwa anasema, Baba, kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, kama haiwezekani mapenzi yako yatimizwe. Sasa alisema. Sasa anamwambia baba yake. Sasa hapo kuna shida gani? Sasa unaanza kuelewa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyekiti, naomba kwanza usimamishe muda wangu kidogo. Simamisha muda kidogo. Hii meza haina nidhamu. Hii meza hii haina nidhamu. Mimi ningeomba mwe na nidhamu kidogo kwa sababu wale kule wanakuangalia ni nyie.
Myahudi, samahani kidogo. Jibu au swali liloulizwa ndo alosababisha makelele kutoka kwa walimu zangu upande wangu. Maana swali limeulizwa jina la huyo Mungu na umesema Baba. Jina la huyo Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, Eloi, Eloi, lama sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akitaka kujua jina la huyo Mungu wake anaitwa nani, sio sifa, jina la huyo Mungu wake. Kwa naomba pia walimu zangu pia, najua ndo furaha jinsi zilivyo, tupunguze kidogo furaha zetu inshallah. Karibu.
Asante mwenyekiti. Nafikiri kwa kusema kwako wanaweza wakarejea kwenye nidhamu. Nimesema alikuwa anamwambia baba yake. Kwa sababu gani nimejibu swali hilo? Watangulizi wote wa mada wote, kwa sababu hoja Yesu ana nafasi gani mbele ya Mungu? Sio nafasi ya Yesu huyo Mungu jina lake nani? Rudini kwenye hoja. Hii mada mmeweka nyinyi. Hii mada mmeweka nyinyi. Yesu ana nafasi gani mbele za Mungu? Sina mada yao. Sina mada yao. Kwani walisema Yesu ana nafasi gani kwa Mungu wake ambaye jina lake fulani? Walisema hivyo? Hawajasema. Na mimi siku zote nilivyo, huwa sitoki kwenye hoja. Hunihamishi. Huwezi kunihamisha kwenye hoja kwa bla bla. Hiki kichwa kina mambo mengi. Huwezi kunihamisha kwenye hoja. Kwa mjibu wa hoja, mtiririko mzima ulivyokwenda, hakukuwa na shida ya jina la Mungu. Kulikuwa na shida hiyo? Kuna mtu aliyetaja jina la Mungu hapa? Hakuna. Sasa wewe unakuja na kitu kipya. Unakuja na kitu kipya. Eloi Eloi lama sabakitani. Anasema huyo Mungu wake nani? Baba yake. Mwenyekiti, simamisha muda kidogo.
Halo, halo, halo. Tusubiri kidogo. Myahudi, fanya subira kidogo. Niwaombe pande zote kwamba mlimetupa dhamana ya kuongoza mnakasha huu kwa namna ya amani. Kelele hazitakiwi ili tuelewe. Kusababisha uelewa mzuri, hatusikilizi kwa kutumia mdomo, tunasikiliza kwa kutumia masikio. Ni wasihi wote pande zote tuzingatie jambo hilo kwamba tutumie masikio kusikiliza. Mihemko haitafaa katika uelewa. Myahudi, endelea.
Asante. Sasa na mimi naanza upya kama jana kinyogoli. Anzeni upya hapo. Kama kinyogoli jana. Anzeni upya hapo matimekeeper. Sasa wao wanadhani labda hilo swali lao kwa hilo jina mimi labda nashindwa. Inawezekana labda ndio wanashangilia hiyo. 6:2 Kutoka. Yaani kuna vitu vingine wala hakuna shida yoyote. Mimi sipati tabu hiyo, lakini kwa nimeingia kwenye mada 6:2 Kutoka.
Inasema katika 6:2 kitabu ni cha Kutoka. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova.
Nini? Asante, hilo hapo jina. Unasemaje? Hilo hapo kuisha, si hao hapo. Nimesema hawana maswali magumu ya kujiumiza. Jina hilo hapo ndio baba yake huyo hapo. Kuna shida hapo? Kwa nini mliona ni swali gumu? Hivyo vichwa hivyo hapo vyote hivyo. Hiki kichwa nakijua. Hao wote kwanza babu yao wote. Haya, hiyo hapo jina Yehova. Haya, mnasemaje? Si mada imeisha. Nimeshajibu swali. Haya, nafafanua sasa mambo mengine ambayo watu walipotosha. 90 Zaburi aya kwanza.
Zaburi 90 aya yake ni ya kwanza.
Wakristo, nimejibu sijajibu?
Kash.
Amekuja na kitu kingine. Soma hiyo Zaburi.
Zaburi 90 aya yake ya kwanza. Wewe Bwana umekuwa makao yetu,
Ndio. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa. Tunaposoma maandiko tuwe na knowledge nayo. Wewe Mungu umekuwa nini?
makao yetu kizazi baada ya kizazi.
Ndio. Kizazi chetu wanadamu kilianzia kwa nani?
Adam.
Si kwa Adamu. Ndio Mungu amekuwa makao yetu toka kizazi kuanzia Adamu. Hiyo ni sifa ambayo inatuzungumzia sisi wanadamu. Kinachofuata sasa kinakwenda kwa Mungu, kinazungumza nini? Endelea.
Inasema kabla haijazaliwa milima wala haujaumba dunia,
Ndio. Kabla milima haijazaliwa wala dunia hujaiumba,
na tangu milele hata milele ndiwe Mungu
tangu milele hata milele Haya, unaona sifa hii ya Mungu hiyo tofauti ulivyosema wewe. Kwa kuna sifa ya kwanza, umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Kizazi chetu ni Adamu na Hawa. Tukishatoka hapo sasa, kabla dunia haijaumbwa, kabla chochote, yeye ni Mungu tu. Yeye ni Mungu tu.
kabisa.
Sio kwamba alipotumba sisi ndio akawa Mungu. Kabla hajaumba chochote, yeye ni Mungu. Kwa pale kuna sifa ya kwetu, kizazi baada ya kizazi. Sifa ya pili inarudi kwake Mungu, yupo kabla chochote. Unapotosha kwa makusudi, mdogo wangu, unakwenda jehanamu mwenyewe kwa kujitakia. Wallahi niambieni, mtoto anakwenda jehanamu kwa kujitakia. Baada ya ngapi? Mbili. Bado. Sasa tunatafuta sasa nafasi. Hebu nisomee 3 Qur'ani aya 45. Kwa nataka tu hapo kidogo nipite kidogo.
3:45 inasema hivi katika 3:45 kitabu ni cha Qur'ani,
Kwa sababu msemaji wa mada alianza na 61:9-6. Sasa na mimi nataka nirudi hapo tu kidogo.
inasema kumbukeni waliposema malaika, ewe Maryam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Nini? Ndio. Sawa. Naam. Naam. Alafu kabisa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Maryam, mwenye heshima katika dunia na akhera.
Nani? Nani? Ndio. Na wapi? Subiri kidogo sasa. Sio ndo nini? Tunaambia huyo Isa ibn Maryam ana heshima katika dunia na akhera. Yale hapo manake Muhammad hayupo. Hayupo. Kwa mjibu wa aya hii, Muhammad mtafuta kwa tochi na humuoni. Ana heshima duniani na akhera. Tayari eh? Asante. Ana heshima. Sasa wewe mtu mwenye heshima, au inawezekana aya hii mnasoma mmevaa miwani ya mbao. Kama ana heshima dunia na akhera, nyinyi mtafuta nafasi tena. Si mngesoma tu aya peke yenu msikitini, hapo mngeelimishana mngeelewa. Wala mara msingesimama hapa kuja kuzungumza, mngesoma hii aya. Mungu awabariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni washukuru, ni kushukuru Myahudi, lakini nikumbushe jambo moja katika uwakilishaji wa kuzungumza mahali pale. Miwani ambao si lugha nzuri, na hiyo isiendelee tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaendelea katika hatua nyingine, nimkaribishe mwenyekiti mwenza kwa ajili.
Haya, asante bwana, kama kawa tuko hapa mchana saa ingine nazungumzia TBL Tanzania, watengenezaji na pia wasambazaji wa vinywaji bomba kabisa hapa nchini Tanzania na Kenya pia kuna kubwa kuliko yote.
Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda katika hatua nyingine, nimkaribishe ndugu yangu Ndacha, ana jambo la kuzungumza. Baada ya hapo tutapeana upande wa pili tena. Sio swali, sio swali. Ongea. Nikukaribishe Mwalimu Ndacha, tafadhali sana, pita mbele. Mwenye waratibu tafadhali na katibu, kaeni pembeni kidogo, mjadiliane, mwekeane vizuri jambo hili. Pita mbele pale kwa ajili ya taratibu zingine, alafu tutawekana vizuri katika wakati unavyokwenda. Huyu ni Mwalimu Ndacha, ana jambo la kuzungumza nasi kwa dakika chache 5.
Aya.
Karibu.
Sitatumia muda mwingi Mazinge, tatumia tu muda kidogo. Tunataja Mtume Muhammad, sasa wewe utakosa kutajwa wewe na mtume nani na ana gharama, nisikutaje. Sasa Wakristo, nimesimama hapa kwa sababu kazi hii tumejitoa na tutaifanya na tutaendelea kuifanya. Lakini kazi hii inawezekana wale wanaiona ikifanyika wakiwa bali hawajui gharama zake, na inahitajika kuboreshwa.
Iende kwa njia iliyofaa, njia nzuri. Tulitumia gharama ambazo Mungu alitujalia na tukafanya kama mnavyoona. Lakini haswa watu ambaye wako mbali wanahitaji kufuatilia mafundisho yetu, na unapata ya kwamba vifaa hatuna, lakini kwa bahati nzuri tuliweza kupata mtu ambaye alikuwa na kamera nzuri ambaye leo tulikuwa tunachukua naye, ambaye inahitaji kama 150,000 pesa ya Kenya. Sasa ya hapa Tanzania utafanya hesabu hapo, sijui ni milioni 3.5. Sawa sawa, milioni 3.5. Ya pili, hapa mimi kwanza, mimi ni mgeni.
Kweli naona baadhi yao bado hawajabadilika, bado wana mambo ya mbango ya zamani. Ulimwengu unabadilika, ndio maana sasa hivi ni kama na kitambi, lakini zamani ilikuwa modo. Ulimwengu unabadilika mashehe. Sasa hapa tumepata faraja moja kutoka kwa mashehe wakubwa sana hawa. Shafii alitoa waraka wa kwanza wa Yohana 3:1 na mashehe pamoja na Waislamu kule wakashangilia mno, wakisema sasa kumbe sasa wanaanza kuelewa Wakristo. Hebu isome.
Inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Ndio, ndio. Hii alitoa Shafii, sio mimi. Na Yesu alipopelekwa kwa Pilato, Pilato alimuuliza katika ile Marko 14:60 na kuendelea, wewe ndiwe mwana wa Mungu? Yesu akasema mimi ndiye. Kwa hiyo sasa mimi leo nataka nijue Waislamu leo 601 Qur'an.
Yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
Ndio.
Inawezekanaje awe na mwana hali hana mke?
Na hali sasa hapa ndio tunamwenda kuachana hapa. Waislamu hapa leo wanaokiri kwamba sisi hapa tuliopo pamoja na Yesu ni wana wa Mungu, mikono juu. Kumbe sasa Wakristo mnaona hawa wanaongea, wanayaongea wasio ya sadiki. Na nyinyi Waislamu muangalia hawa mashehe, kumbe hapa wanatudanganya. Sasa leo naomba kujua mashehe na Waislamu mpo upande gani? Allah ameshakataa kwamba mimi sina mtoto maana sina mke. Je, mko upande wa Yesu pamoja ambaye anasema yeye ni mwana wa Mungu na sisi ni wana wa Mungu kwa kumwamini yeye, au mmebaki upande wa Allah? Mlikuwa mnatudanganya hapa, ambao Allah amesema inamkinikanaje mimi niwe na mwana hali sina mke? Yaani mwenyekiti, naomba unielewe hapa. Nataka kujua wako upande gani wa Yesu walioshangilia wakati Shafii anatoa ile andiko kwamba sisi ni wana wa Mungu, au wamerudi kwa Allah wakukiri kwamba Mwenyezi Mungu hana mtoto maana hana mke? Maana Allah uwezo wa kuwa na watoto kwa uwezo tu yeye hana. Ndio nishauliza mko upande gani? Yaani mazishi mpaka sasa hivi hajaelewa kama nimeuliza swali. Yaani nimeuliza anakwambia swali, uliza swali. Hivi hawako na sisi kweli hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumefanyika wana wa Mungu kwa kumwamini Yesu Kristo. Lakini yeye ni mwana pekee wa Mungu aliyeshuka kutoka wapi?
Mbinguni.
Kwa hiyo naomba kujua hapa mwenyekiti, wako upande gani, wa Yesu au wamebaki kule kule kwa Allah?
Asante sana, asante sana, asante sana mtumishi Mwansonya kwa swali linaloeleweka la wazi kabisa. Nikaribishe upande wa mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kumpandisha mjibu swali.
Waislamu takbir. Bado takbir. Ametoka akimtaja Ustadhi Shafii. Kamtaja sana Ustadhi Shafii. Atakajue si tupo upande gani. Sasa kwa kuwa kamtaja Ustadhi Shafii, nami namleta huyo huyo Ustadhi Shafii Shomari Pango. Fale tafadhali mashkura. Karibu dakika 5 kwa kujibu swali inshallah. Sallallahu ala Muhammad. Karibu Ustadhi Shafii.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba nifundishe kidogo, maana mimi ni mwalimu wa kufundisha na nitafundisha kwa sura ya pili Aya 116 aliyotoa Ndacha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alafu majawabu yatapatikana. Endelea.
Na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Ameepukana na hilo Mwenyezi Mungu,
Mungu kaepukana na hilo,
bali ni viumbe vyake tu,
bali ni viumbe vyake tu. Nenda kwenye ufafanuzi, alisoma Ndacha akasoma haya, ufafanuzi kakimbia. Soma wewe.
Wakristo wanadai kuwa wanamwita Isa
Wakristo wanadai kuwa Isa au Yesu mtoto wa Mungu kwa sababu
mtoto wa Mungu kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe,
eti Mwenyezi Mungu kamwita mwanawe,
kama ilivyo katika vitabu vyao.
kama ilivyo katika vitabu vyao.
Lakini ukisoma vitabu vyao
Lakini ukisoma vitabu vyao wenyewe, ndiyo Adamu pia kaitwa mwana wa Mungu, na wao Wakristo
utaona kuwa Adamu pia ameitwa mwana wa Mungu. Na wao Wakristo hawamwamini Adamu kuwa mwanawe.
lakini hawamwamini Adamu kuwa mwanawe maskini. Endelea,
Hata ukitazama Luka 3:38, hapana shaka
endelea. Anamaliza Farsi, hapana shaka uelewa wao mdogo. Unasemaje Farsi?
kuwa uwana huu wa Mungu
Uwana huu wa Mungu
wa huruma na mapenzi tu, kama vile mtu amwitavyo mwanangu mtumishi wake ampendaye, si uwana wa kizazi.
wa huruma. Naendelea, kama vile mtu anavyomwita mwanangu mtu. Endelea. Takbir. Wameelewa sasa hivi? Wameelewa. Wameelewa. Ndio maana unasikia unaweza kupita njiani ukamkuta mtu, shikamoo baba, marhaba mwanangu, kakuzaa. Lakini swali lake kaja kuuliza, mko kwa Yesu au kwa Allah? Kwanza huo wana wa Mungu wenyewe, huo wana wa Mungu wenyewe ni wa mapenzi. Na nikatoa mimi Yohana 3:1, hata wewe Ndacha na Myahudi ni mwana wa nani? Wa Mungu kwa mapenzi, sio wa kuzaa, wa mapenzi. Allah kakataa wa kuzaa, lakini akaniulizaje? Mungu hana mke. Wakristo wanayekubali Mungu ana mke, vidole juu. Siasa kasoma yenyewe. Mungu wetu hana mke. Je, Mungu wenu ana mke? Mbona hamtaki sasa? Hamjamuelewa mwanzoni hata alichokisema. Lakini Firdausi nataka kwa mara ya kwanza kamtunze Myahudi kajibu swali katika siku zote. Leo Myahudi kwa mara ya kwanza kajibu swali. Mpe. Myahudi, chukua hiyo. Chukua. Chukua hiyo. Wakristo mshangilieni Myahudi. Piga makofi. Kwa sababu Myahudi kaulizwa na Maulana, Yesu anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Akauliza Mungu huyo jina lake nani? Akasema jina lake nani? Yehova. Kwa hiyo anakubali Mungu wa Yesu anaitwa nani? Yehova. Kwa hiyo Yesu sio nani? Kwa mara ya kwanza anakiri Mungu wa Yesu anaitwa Yehova. Muache kutuambia Yesu Mungu, kumbe Mungu wake umesema anaitwa Yehova. Umetegwa, umetumbukia tumbwi. Yaani kategwa afu katumbukia. Yesu hawezi kuwa Mungu. Kwa nini Yesu hawezi kuwa Mungu? Natoa sifa moja ya Mungu alafu tutapiga takbira, tusemeni inshallah. Zaburi 121 mstari wa 4. Naam.
Zaburi
121:4. Naam.
naam, hatosinzia
Ndio. Mungu hasinzii wala afanyeje?
wala hatolala usingizi.
Wala Mungu halali usingizi, sifa ya Mungu. Yesu we ulilala, Mathayo 8:23. Changamka kaka.
Anasema akapanda chomboni,
Ndio. Bwana Yesu akapanda chomboni,
wanafunzi wake wakamfuata.
wanafunzi wake wakamfuata.
Kukawa na msukosuko mkuu baharini,
Kukawa na msukosuko mkuu baharini, hata chombo
hata chombo kaanza kufunikizwa na mawimbi,
kikawa kinataka kuzama. Endelea.
kikaanza kufunikizwa na mawimbi.
Ndiyo.
Naye alikuwa amelala usingizi.
Naye alikuwa usingizi.
Inshallah Ustaz Shafi hapo hapo dakika 10.
Asante sana. Waislamu takbir. Takbir. Raha sio raha. Raha sio raha. Nataka niseme na Waislamu wanaonisikiliza duniani na wanaonisikiliza hapa Tanzania. Tukisema duniani kinaya huko nje. Maana msije kuniambia kwani Tanzania sio duniani? Mimi bwana nashukuru na maneno naweza kukushawishi hata ukiwa unafunga ndoa hapa jambo la harusi, afu nikakwambia ndoa mbaya afadhali kufa kuzuri, na ukabadili ukaenda kufa. Yaani kwenda kabisa kufa kweli kuzuri kuliko ndoa. Kweli Saidi John nakwambia. Nilijua tu mwalimu utacheka. Kabisa. Waislamu tunafanya hii kazi na tumerudi katika kufanya kazi ya Mungu. Tena ukweli wa kufanya kazi ya Mungu tumerudi, mahama kana tumerudi. Lakini jambo ambalo Waislamu nyinyi mnatokea kushirikiana na sisi, sisi tununulieni vifaa na safari za kwenda mikoani. Leo Ndacha mnamwona katoka huko anasema anataka kuimaliza Tanzania kwa mikutano kama hii. Sasa sisi tunataka tupite vijijini, twende tukawaambie Waislamu na wasiokuwa Waislamu utamu wa dini ya Kiislamu. Uislamu ni raha, lakini hizi haziwezi kufanikiwa kama Waislamu hamtakuwa tayari. Waislamu tayari wenu nyinyi, sisi ndio tunaweza kupambana kuelekea kufanya dini ya Mungu mahala popote Tanzania tunaweza kufika. Lakini nafika mahala tunajiuliza, magari tutakwendaje? Mafuta tutakwendaje? Vyombo tunapata wapi? Kamera tunapata wapi? Yani tunajiuliza, huwa tunakaa kikao chetu tunajiuliza nani atasapoti hivi vitu si twende vijijini. Siku moja Bakozi akaniambia tujaribuni gari basi kuifunga misahafu chini pale labda itembee huko. Nikamwambia sasa itakwendaje kufanya kazi ya Mungu? Iko lazima watu wapatikane waseme. Na wasemaje ndo sisi, hakuna mwingine. Wallahi wa billahi Waislamu, mimi nataka nikwambieni jambo, dini hii ya Uislamu lau kama sio dini ya Mungu kwa namna sisi Waislamu tulivyo, ingekuwa ishapotea sasa. Yaani sisi Waislamu tunathamini sana dunia kuliko maisha yetu ya akhera. Mimi nataka nikwambie jambo Muislamu, dunia si chochote, kuna siku utaiacha utakwenda akhera. Yaani hapa ulipo utaondoka, utake usitake. Nenda kapige mfano wa sura yako ilivyo. Ukifika nyumbani kachukue picha uliopiga mwaka 2000, alafu ile picha iweke ukutani, alafu chukua kioo ambacho ukijitazama unajiona, kile kioo nacho kiweke ukutani, tazama sura yako ya mwaka 2000 na 2024 zinafanana? Kama zifanani, safari kuelekea kwa Mungu imefika. Utakwenda kujibu nini kwa Mungu dini yake umeichezea? Mahala mnakwenda kununua jezi za mpira Sport Pesa 50,000. Kwa nini usituletee sisi katika dini? Mnakwenda kununua wachezaji wa mpira, Chama ananunuliwa, sijui nani ananunuliwa, mahela kibao mnatoa. Mpira kwanza haramu. Leo unasema wazi na dunia ijue mpira haramu. Kwanza mnacheza uchi, cha pili mnavaa.